Ya kwanza tunaweza kuona Saidi anautaka upanga wa Fayheroes.
I know.
Nafahamu.
This isn't your purpose. You are forced to do this.
Umelazimisha kufanya hivi. Sasa kilichotakiwa ni kupambana tu. Tuliishia pale ambapo Saidi na kundi lake walihitaji upanga na kutaka kummaliza mwalimu. Lakini kuna kundi lingine la maninja linakuja. Aje, sio umetokea wapi hawa? Wewe. Kubwa la maadui linakuja. Mziki mnene 10%. Ni noma sana.
Your team has arrived, eh?
Naona timu yako imefika eh?
I don't have a team.
Sina timu yote ile.
Welcome back. Hii hapa ni session ya pili ya SIZ Kitaa Clouds TV. Niko na wanangu hapa Fayheroes, ngumi kali, vitasa vya kutosha, au vipi bwana, ngumi nondo, sawa bwana, lakini pia wanatengeneza mziki. Nimekwambia wametoa ngoma inaitwa
Nitarudi mama.
Nitarudi Mama, ambayo ndani yake kuna Mr Blue pamoja na 16. Kwanza tujue muunganiko wenu nyie. Mnaenda kama family, mnaenda kama ndugu, mnaenda kama nani, na mlifikiriaje kusema okay, katika hii familia yote kubwa ambayo inafanya vitu vingi, lakini sisi wawili tu ndo tujitenge kwenye mziki, wengine tuache kwenye mamovie, kwenye manini?
Huyu anafanya mziki pia, huyu anaimba, yule pale pia anachana sana sana. Na huyu dogo anaimba sana yani sana. Kwa hiyo bado wapo na package kubwa, na huyu hapo ni designer ambaye ndo anatuvalisha mshikaji kwa pembeni.
Kwa package ni kubwa yani. Mwamba vipi?
Sana mwanangu.
Baridi.
Sana tu.
Na kweli nikikuona naona kweli designer tunaye, mpiga miwani fulani hivi nini. Unaitwa nani mwanangu?
Mimi naitwa K-Boy.
Sawa sawa. Kwa hiyo unahakikisha kwamba hawa kwenye video zao zote wao wewe ndio unatengeneza muonekano.
Yeah. Yeah, yani ungavu wote unavyowaona ni kuanzia chini mpaka juu yani. Mimi hapa ndo natengeneza kitu kama.
Sawa sawa. Kuna shida kiasi gani kuanza kumfikiria mtu kwamba huyu akivaa hivi ndo atapendeza, huyu akivaa hivi apendezi, au kuna urahisi kiasi gani?
Yeah.
Tunaona kuna watu wengine wanadesigniwa kwenye mangoma, lakini tunaona mbona bana hii kama yau, yani kwamba vitu havijakaa. Umeelewa bwana? Yaani wewe unapataje tabu au unapataje urahisi wa kumweka bwana huyu kulingana na body ni mweke hivi?
Ya, kwa uzoefu wangu mimi, kwa sababu tangu bado mdogo yani, hata school yani, ni vitu ambavyo nilipenda nikiwa bado mdogo, right? Sasa kwa tabu ambayo naweza nikapata, siwezi nikaelezea sana kama kuna tabu ambayo naweza nikapata kwa sababu nina yani ni kitu ambacho nimekianza bado utotoni, right? Kwa hiyo yani sijawahi kupata tabu hata moja.
Sawa sawa.
Yapo.
Bana, huyo designer wao unajua, kwa sababu timu imekuwa kubwa, sio mbaya kidogo tukigusagusa na kila mtu apate kidogo kusikika, tuone namna gani ata represent game lake. Na wewe unaitwa nani?
Ya, mimi naitwa Volcano, nipo chini ya Fayheroes. Ya, nipo chini ya Fayheroes nafanya music Bongo Flava. Ya, ni artist music, nipo chini ya bro hapa anatusupport. Amenishika mkono kama kijana wake, ameona nina kitu na jamii inasubiri vitu vizuri, ushaona? Kwa hiyo amenishika mkono, amenifikisha sehemu kama hivi na mimi nitafanya vitu vizuri zaidi.
Wewe vipi naye, wewe ngumi kali au soft?
Mimi ngumi hazipandi. Unajua kila mmoja na sekta yake. Kila mmoja na sekta yake. Huwezi kushika.
Mbona wewe unapiga muziki lakini ngumi kali?
Huyu kaanza huko, yani kaanza kote, kaanza kwenye ngumi, kafanya muziki, kafanya. Kwa hiyo ni mtu ambaye amefocus kila jambo.
Sasa lakini pia moja kati ya jukumu lako ni kuhakikisha kwamba timu yako yote inakuwa iko fit, au vipi?
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo inabidi sasa uingie.
Tunapiga gym labda kujenga mwili ukae sawa nini, tunapiga gym kwa sababu gym iko pale pale, ni maskani nyumbani. Tunapiga gym kuweka mwili sawa.
Sawa, wewe siku yako ya interview yako itafika tu pale baada ya kuonekana sasa matambara yako tunayaona. Kwa sasa ngoja tuongee na wakubwa zako. Bana Mr Blue mmemshirikisha pale 16, mmemshirikisha pale 16. Sasa hivi ni mmoja kati ya watu ambao tuko nao Dar es Salaam. Last time nilipiga naye interview hapa hapa, tulikaa kwenye kochi hili, akasema sasa hivi makazi kaeka hapa.
Kwa hiyo sidhani kama pia kuna ugumu sana mliupata kwa ajili ya kumpata kuingia kwenye ngoma, kwa sababu bado pia naye mwenyewe ni msanii ambaye anakuja njaa lazima aionyeshe. Yaani sio mtu ambaye anaweza akasumbua ukimuita kwenye collab yako yoyote. Mr Blue vipi? Kuna ugumu wote mliupata au alikuwa tayari mna mahusiano naye ya tangu kitambo ndio maana pia ikawa rahisi kufanya naye kazi, au kuna ugumu wote mliupata? Sio mbaya ukashare na sisi pia.
Mr Blue ni family. 16 pia ni family. Mr Blue ni family ya Fayheroes long time. Sema tu kwamba tunajua tena majukumu, kila mtu ana mambo yake. Lakini ni blood pia, ni mshikaji ambaye tunashauriana, tunaonana sehemu nyingi. Yaani miaka mingi tunajuana na tunawasiliana, tunafanya nini. Kwa hiyo hakuwa na shida, na sio kazi ya kwanza. Zipo kazi nyingi ambazo tumefanya na Blue.
Kwenye kideo pale na cheki na muona mama Kanumba pale naye kashika fagio na fagia fagia. Naye mazingira vipi yalikuwaje? Kulikuwa kuna ugumu wote, kuna urahisi au kuna pakei pale bwana mama yetu bwana, njoo eneo la tukio tunakuhitaji, lakini pia auji hivi hivi, kuna kifungu chako fulani hapa kipo.
Mama Kanumba, tunaposema mama kwanza tumesema mama, hilo jina la mama kwanza. Yaani tayari ni mama. Yeah, kwa hiyo tumeenda kama watoto.
Mmeenda kama watoto, lakini lazima mpoze. Huwezi kumtoa bwana mtu. Unajua ile ni kazi yake. Lazima bwana mama ndio sasa tunakuomba watoto wako tunataka utokee kwenye video au sio bwana? Lakini sasa unajua yule mama tayari kishakuwa maarufu. Tofauti na wale mama wengine wote waliokuwa nao pale.
Lakini no, inategemea umemfuataje mtu. Si hatuna hela ya kumpoza, sasa tungefanyaje?
Sasa si ndo kazi? Yaani unajua ukimchukua video vixen huwezi kumchukua bure sasa hivi. Lazima utamlipa, lazima utahakikisha amekula, yuko location pale hana tabu. Kama kuna hela saluni lazima aende saluni ili atoke vizuri. Ndio sio video vixen hiyo, male mamodo wa kutoka kwenye video. Na yule mama naye kazi yake ni ya kuact, au sio bwana? Nishamuona kwenye video nyingi, hata kwenye video ya Stamina na Professor J na huyo 16. Yule mama ameact pale kama mama na Professor J ndo kaact kama mume wake. Umeelewa? Pale ni kipengele ambacho tayari kishamchukua muda wake. Umeona bwana, kuna kazi alitakiwa afanye lakini kaja kwenye kazi yako.
Naelewa.
Wewe ndo kuniambia kweli usimtie mapene.
Mzee wangu.
Yaani uende kama mama kama mtoto.
Hebu nisikilize kwanza. Mimi nimeenda kama mama kwa sababu sina uwezo wa kumlipa yule mama.
Kuna kiwango cha kulipa sio cha fadhila, ni kiwango cha kulipa kwenye kazi husika mtu aliyofanya. Umeelewa bwana?
Hiyo mimi nimefanya kazi kama mama.
Kama mama.
Muomba kama mama yangu kwa sababu nyimbo ilikuwa inahitaji mama na hapa mjini mimi sina mama. That's why nikaona nafaa kuwa mama yangu. Kwa hiyo tumemtumia kwenye ngoma kama mama yetu, hakuna chochote alicholipwa. Sana sana tulimuomba tu akachukuliwa na usafiri, nilienda kumchukua nikamrudisha. Kwa hiyo ndo gharama ambazo zilitumika, hakuna chochote.
Pia kwenye ramani ya Bongo Movie kule ambako naona mimi nimekuwa interest sana kule. Kwa sababu sijaona yani unajua sijaona vitu kama vile kwenye sehemu zingine, lakini miziki iko mingi kila siku naisikia.
Sehemu yote yani huwezi kuona popote yani. Yaani hilo utaiona Fayheroes peke yake. Yani
Kwa hiyo
Kitu huwezi kukiona Bongo hata siku moja hicho kitu. Bro, yani watu wengi sana, watu wengi sana yani.
sikubishi kwa sasa, mpaka sasa sijaona kwa watu wengine. Labda nyie sasa ndo mtengeneze njia watu wengine au sio bwana, waje wafuate nao waone kwamba okay, kumbe utaratibu unatakiwa uende hivi, movies zinatakiwa zipigwe kwa kiwango hichi. Au vipi bwana? Bana vipi naye mwanangu?
Kama kawaida.
Leo nimekuona pale umepiga verse yako pale.
Yep.
Wewe sio ngumi kali lakini.
Ah, mimi sio ngumi kali lakini usinijie kizembe. Sio ngumi kali lakini usije kizembe yani, ushaelewa?
Sije kizembe.
Eh.
Yaani tekniki fulani ndogo ndogo unazo.
Yaani sio ndogo ndogo yani. Mimi unajua kwa sababu ukikaa mgodini, ushaelewa? Ukikaa mgodini, wewe utajua kitu gani ambacho kinafuata.
Sawa sawa, tuambie kuhusu project ambazo zinafuata huko mbele. Tumeshaona hii hapa project ya kwanza ambayo sio ya kwanza, search ameniambia hapa nani kwamba hii ya pili.
Pili. Yeah.
Sasa what's next? Nini ambacho kinakuja huko mbele?
Ah, kinachokuja ni kwa sababu tuna nini ni tutakaa cabinet, ushaelewa? Je, tuna nini mitaa inahitaji nini zaidi? Ushaelewa? Kwa sababu mziki una vipindi vyake. Unaweza ukashangaa saizi mziki labda kuimba imba sana kulalamika, bwana Volcano. Tunachomoa ngoma yetu ya kuimba imba hapo bwana. Mji unaelekea bwana kwa sababu mziki bwana saizi unataka nini labda ma trap trap. Umeona huyu mwanangu? Huyu anaitwa Clone 47. Huko au ni trap moja matata sana, ushaelewa?
Trapper huyo.
Bwana trap hii hapa tunapeleka mjini. Bwana saizi tunataka hip hop tena nyingine. Tunakaa chini kwa sababu nyimbo zipo zisharekodiwa tayari. Ngoma kibao zipo zisharekodiwa, ushaelewa? Kwa hiyo ni kitu tu cha kusema bwana saizi tunaangalia tunataka kitu gani zaidi. Ushaelewa? Tunachukua kama ni hip hop tunarudi na hip hop, naweza nikadondosha mimi tupasi wa michano, hip hop linadondoshwa hapo. Ushaelewa? Au kama ni movie tunaweza tukaangalia bwana movie oya. Swadi liendelee linaendelea huku tuna kwani Fayheroes kama timu kubwa jinsi ilivyo tunaangalia kitu gani ambacho kinahitajika kwa saizi kwa sababu sisi tumeshafanya vitu na tunaendelea kufanya. Kwa hiyo ni kitu cha kunyofoa tu. Kwamba tunanyofoa kitu fulani tunatupia.
Sawa sawa.
Yeah.
Bana, mimi bana mchongo wangu umekwisha. Labda sijui kama cha kumalizia huku mwanangu mzee wa mikanda mieusi.
Cha kumalizia nadhani ningeomba wadau watusapoti kwenye akaunti zetu. Kwa mfano ukiingia YouTube ukiandika tu Fayheroes Martial Art utaona masuala ya movie, utaona masuala ya music, yani watu wataenjoy. Wewe nadhani mwenyewe umeona eh?
Hatari. Tena so tena bana
Kwa hiyo watu wataenjoy. Kwa mfano tu ukienda pia ukiandika Fayheroes Sword utaona bongo nzima bro, sio kama tunajisifu, vitu vikali vipo pale Fayheroes. Kwa hiyo ningeomba tu ndugu zangu watoe support, lakini pia wasanii wenzetu pia tungeomba waendelee kusapotiana, wasiogope.
sawa sawa.
Fayheroes ni timu tu ya kawaida, ina mambo yake binafsi inafanya kwa ajili ya
Bana, kabla tujamaliza maliza sio mbaya bana, nimeona wanangu maninja bana wale waweza hata kupiga mateke ya damu hapa kidogo hivi. Piga hata round kick moja tu sio mbaya, na sisi tukaona, maana tunaona kwenye movie tu ile. Na unasemaje? Toa go ahead mwanangu in charge.
oh, ninja mmoja aje afanye kitu kimoja kidogo hapo.
Sisi mpango wetu umekwisha au vipi bwana, kutoka maskani yetu SIZ Kitaa pande za Mbezi huku. Mwanangu pale kashatoa go ahead, ninja mmoja atuonyeshe mateke mawili matatu mara round kick ya Shokosugi. Baada hapo mchongo unakuwa umekwisha au vipi bwana?
Kwa hiyo ndo naijua wewe.
Ndio naijua hiyo tu Shokosugi.
Lakini pia kama ningependa pia na vijana wangu pia gadi pia waonyeshe pia mmoja tu aonyeshe kitu, nitatoa ninja mmoja aonyeshe kitu, lakini pia ningeomba gadi mmoja Snake Boy aje aonyeshe naye.
Na gadi Na gadi mmoja. Imeisha hiyo. Tu enjoy sasa mateke ya Shokosugi.
Tell them. Let's get it on. Oh.
Poleni nyote mlokufa kabla hamjazaliwa, sifungui kinywa changu kusema ni majaliwa, ni uchungu ulojaa moyoni na usoni pia. Mumekufa kabla hamjajua utamu wa dunia. My mom at home, najua unanisikia, mwanao niko hai, basi hujumbe pokea. Nimeondoka hukujua ni wapi nimeelekea, usiwaze sana ma, ipo siku nitarejea. Naweza sema wewe ni mama mwenye huruma za Kiafrika ulotulea wote tisa, badala kupewa talaka, ulochekwa enzi hizo kwa vazi lililotoboka, hukujali sana fedha, ndo maana hujatutupa. Yeah. Thanks mommy for all deal. Upendo na busara vizidi tu inapobidi. Yeah. Thanks mommy for all deal. Upendo na busara vizidi tu inapobidi.
Ipo siku mama nitarudi nyumbani kutatua hizo kero, upendo miezi 9 kichanga ndo tumboni, tulishata kwa jero, mateso nilipotopwaga sero, mama uliendo mageto nilipofumwa na vero, ulizizima skendo.
Yeah. Upweke kama kifaranga cha kuku ambaye mama yake ameshaliwa na kicheche, ni mateke fulu makeke, mimi kaza kieleweke. Eyes to my family na siachi kaza belti. Usiku wa manane njozi zinanikatia simu, sina pozi, kozi za mitani shahitimu, vipande vya ngisi pweza chuzi kutia ndimu, maisha yangu science kimu, sina script kwenye film, vitozi mitani anawaza kulipia gym, mimi nakaza tu kwa stanza majaliwa kama Kasim. I wanna stick kwenye mission yo kwa career, uzao wako nitakumbuka nkuimbie neria. I'm so superior, hombrace kabacteria, shabatizwa jina na kuita kiguna njia. Sina hisia kamdoli wa buchubia, hata demu anaponipa gari nazimia kwa gia.
Ipo siku mama nitarudi nyumbani kutatua hizo kero, upendo miezi 9 kichanga ndo tumboni, tulishata kwa jero, mateso nilipotopwaga sero, mama uliendo mageto nilipofumwa na vero, ulizizima skendo.
Let's go. Yeah. Nilipotoka so nilipo mwanzoni, kwanza maisha hayakuwa simple, maisha kibatari, kustruggle na mapipo nyumbani jangwani, kila siku mafuriko. Hey jamani, hizi shida zifike mwisho.